Diamond Platnumz amethibitisha kwamba Mbosso is no more.
Hayupo tena WCB.
Da.
WCB.
Sasa kabla hatujaenda mbali sana, tusikilize hiki ambacho amekizungumza hapa Diamond Platnumz, interview ambayo ameweza kufanyiwa na Millard Ayo.
So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsapoti, na ataendelea kuwa familia Wasafi, na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wengine waliofanana madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Sikuficha alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akabeba na blow bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe bana, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza.
Natosha, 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 natosha.
Kumbe Mbosso kibunda anacho.
Sijui ilikuwa ni shilingi ngapi I say. Okay, sawa eh?
Mpaka anamfuata bosi Diamond Platnumz na kibunda kabisa.
Ogopa sana mtu ambaye anamfuata, ogopa mtu anayemfuata bosi anamwambia bosi, kama vipi mimi naona nikulipe tu.
Tumalizane.
Afu Diamond unajua amesema kwamba kama Mbosso angekuwa na zile dharau au anajifanya mjuaji sana angelipa.
Yeah. Of course, sema Mbosso ni mtu fulani hivi mwenye respect sana hata ukimwangalia niko.
Poa sana. Nimesikiliza vizuri, unajua Diamond hapa ameongea kiutu uzima sana.
Yeah.
Mimi sikutegemea kwanza Diamond azungumze hili la Mbosso kuondoka, yani hivyo, yani unajua? Yani nitegemea labda ataita press kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba
Kwa yani hapo tamko tayari ashatoa yani.
yani kama lile tamko lile ambalo alituambia kwamba atalitoa, basi labda ndio hilo sasa.
Haina haja tena. Kwa hizi habari tusizipuuze, maana alisema kwamba ukisikia habari zozote kuhusu Mbosso kama sijaongea mimi ama Mbosso mwenyewe tupuuze.
Tupuuze.
Kwa hiyo hizi sio za kuzipuuza.
Sema WCB na wenyewe sio wa kuamini sana.
Akaongea Diamond Platnumz, so AI kama Baba Levo.
Yaani sio sio bana mtazamaji, kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa, tushazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Mbosso, tetesi ambazo alizianzisha mwenyewe Baba Levo na kusema kwamba Mbosso alitaka kulipa, lakini baadaye Diamond kamsamehe kutokana na ubinadamu, lakini pia nidhamu ya Mbosso. Sasa Diamond akawa amewaambia mashabiki ni siku moja mbili hivi zimepita kwamba wapuuze taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwa sababu yeye na Mbosso wameshakaa chini na mambo yote.
Yamekamilika
So it means kwamba Diamond alichokisema kwamba ile statement ya mambo yamekamilika
kwa ajili ya kuanza mwaka mpya na Mbosso.
mpya vizuri na Mbosso, maana yake ni kwamba ilikuwa ni nini? Hem, tuzungumze hiyo ilikuwa ni nini?
Yani kwa ambavyo mimi nimeelewa kwamba WCB na Mbosso ulikuwa mkataba wao umeisha. Sasa baada ya sasa kukaa kuzungumza na kujadili na kuongeza mkataba, kwa ambavyo mimi nilivyoelewa ile statement ambayo Diamond aliandika katika ukurasa wake wa Insta story. Sasa mimi nikanimeelewa kwamba Mbosso bado yupo msanii wa Wasafi, na ndio maana Diamond akasema habari zozote ambazo zinaongelewa kuhusu Mbosso zipuuze.
Wazipuuze. Sasa hivi ngoja kwanza tuwakumbushe watu. Alisema hivi, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso, sawa, namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana.
Yeah.
Ndio maana mimi nakwambia WCB si waamini, sijui kama wanaelewa.
Yeah.
Sikiliza hii statement vizuri.
Ukisoma vizuri
Tumekuwa na mazungumzo mazuri na nani?
Na Mbosso
Namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia nini?
kazi zake.
Kazi zake, na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tukiweka pause hapo.
Yeah.
Unaipata hiyo?
Naipata kazi zake
Kusimamia nini? Na wamekamilisha jambo lao vizuri sana.
vizuri sana.
Tafadhali, story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi.
Ila ngoja nikazie hapo kwenye kusimamia kazi zake. Ukisikiza hiyo interview ambayo Diamond ameifanya, amesema kwamba Mbosso ametoka sawa, lakini kwa respect na love ambayo ameionyesha ni bado mwanafamilia wa WCB, atamlinda.
Sasa hiyo mwanafamilia, hata Rayvanny ni mwanafamilia, lakini huwezi kupata hiyo. Yaani unajua, ngoja nikwambie, hata wewe leo hii uko nyumbani kwenu, baba yako akisema unaenda kujitegemea, lakini still wewe ni mwanangu.
Yeah. Yeah.
Yale mambo ambayo ulikuwa unayafanyia ukiwa nyumbani ni tofauti na yale ambayo utaenda kuyafanya wewe ukiwa unajitegemea.
Na alone unajitegemea.
Umeona? Kwa hiyo kama Mbosso, kama Diamond hivi ambavyo kazungumza hapa kwa kuthibitisha kwamba Mbosso sio tena msanii wa WCB, means kwamba Mbosso anajitegemea kwa kila kitu.
Yeah.
Umeona? Ndio maana anasema hata kazi ambazo ameanza kuzifanya mwenyewe, show hiyo tumeona, ndio maana aliperform basi jana au?
Hata yeah. Akawa kwanza kuperform.
Au ndio maana aliperform jana mapema sana
Sema show yake ilienda sana, mtandaoni na alipiga show kali sana.
Show ilikuwa kubwa, watu wanamkubali.
Na yeah.
Tuachane na show, turudi kwenye pointi ya msingi. So wameshazungumza na wamekamilisha usimamizi wa kazi.
Yeah.
Means kwamba Mbosso ametoka WCB lakini kazi zake zinasimamiwa na WCB au ni nini? Kwa sababu hapa Diamond amethibitisha kwamba yeye na Mbosso wamemalizana vizuri kabisa, na Mbosso ameshaanza kufanya kazi, ila tu amezungumza kwamba hata hawa madansa ambao nimefanya nao hii performance ya leo ni wa Mbosso.
Yeah.
Sasa tushike lipi? Tushike I say, tushike la kwanza au tushike ile la pili ama
Yaani ni kwa sikiliza vizuri maneno ya Diamond ambayo amezungumza. Amesema kwamba Mbosso ameshaanza kujitegemea, kujisimamia, yani ameshaanza kujisimamia.
Tena amesema amekuwa kuna pointi yake ya msingi, amesema amekuwa nani, ameanzisha familia yake nyingine.
Kwa ashaanza kujisimamia. Hata hii show ambayo ameperform jana ni show yake mwenyewe ambayo amejisimamia.
Kwa hiyo saizi okota na okota Mbosso mwenyewe.
Of course, yeah, kama amechukua shilingi ngapi hapo Mama Samia yote mfukoni, yani sasa hivi anakula bata.
Ya kwake yote. Sema tuzungumze hili swala. Kulipishwa msanii huko kunakuja kutokana na nini? Na msanii kuondoka kwa ugomvi au mkataba unavyosema? Kwa sababu kwa kauli ya Diamond anaonyesha kabisa kwamba hata kama msanii atakuwa amemaliza mkataba wake, kama ana ugomvi naye means atamlipisha. Maana yake ndio hiyo.
Zuchu.
Kwa sababu ukiangalia kama Mbosso kafanya ubinadamu kwa maana ya maelezo yake, yani kama amemuona ni kijana ambaye alikuwa mwema, mwenye nidhamu na upendo na heshima, kwa hiyo ndio maana hata kuondoka kwake kumekuwa rasmi na kamsamehe, hajamlipisha chochote.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba Mbosso alitakiwa kulipa au hakutakiwa kulipa, au nidhamu ndio imemsababisha yeye asilipe?
Yaani mkataba wao unasema kwamba Mbosso alibidi alipe. Ndio maana Mbosso alivyomfuata Diamond kumuomba, bwana bro, mimi nataka nitoke WCB, akawa amemfuata kabisa na kiasi cha pesa ambacho inabidi akilipe.
Alitakiwa alipe.
Sema sasa Diamond kutokana na love ambayo Mbosso of course ana hela nyingi sana Diamond, nyingi sana.
Diamond kwa hiyo kakataa bilioni. Kwa bilioni moja nukta ngapi hizo? Nukta tano,
Sasa hiyo ananunua, hiyo ananunua nini? Sijui pete.
So kwa uthibitisho huu wa Diamond Platnumz, tutegemee chochote kingine ambacho unaweza kaja kutuletea, kwa sababu WCB ni house ya drama. Yani huwezi yani Diamond kuikana hii interview ni dakika 0.
Yeah.
Alishawahi kukana mtu anaitwa Hamisa Mobetto, alikanwa. Wewe ulikuwa bado sijui wapi. Hamisa Mobetto alikanwa kwenye interview Clouds. Yani akamkana, na Hamisa alikuwa na ujauzito.
Hapo sasa hivi.
Sijui alikuwa na ujauzito kitu kama hicho. Na akamkana kabisa, mjui wala nini. Sababu kulikuwa kuna Hamisa, kuna Zari. Fanya masiala nini.
Hasa hapo si alikuwa na mahusiano.
Sasa kama mtu anakana vitu vizito kama hivyo, kukana hii interview na kusema kwamba ile interview nilifanya kwa sababu nilikuwa nimeshuka, nilikuwa nimechoka, kwa hiyo yule sio mimi, Kwa sababu hapo akiitisha press, kwa mfano Diamond akisema kwamba siku fulani tuna press, alafu akazungumza Mbosso yuko WCB na nini na nini, still bado watu watamuelewa, si ndio?
Nimechoka. AI. Yeah, of course.
Lakini kwa hiki alichokisema Diamond Platnumz, sisi tunathibitisha kwamba kwa sasa Mbosso is
Bye bye Mbosso. Hapo sasa tutegemee drama zingine za Aslay. Kama umeona Aslay, interview ya Aslay hivi karibuni? Aliulizwa.
hajapokea simu.
Alifanyiwa interview, alikuwa kwenye show wapi?
Na nani?
Buza ile, waandishi wakamfuata.
Acha basi wakaza. Ina miezi mingapi interview?
Haina miezi.
Alisemaje?
Aliulizwa kuhusu habari za Babu Tale, akaambiwa kwamba sasa hivi ukaribu wako na Babu Tale umekuwa mkubwa sana, vipi tutegemee kumuona Aslay wapi?
Wasafi,
WCB? Akasema so WCB tu. Yaani sehemu yoyote ambapo anaona yeye kuna uhitaji, yeye ataenda. Na Babu Tale yeye kama baba yake.
Basi nafikiri tamko rasmi itakuwa ni kumtambulisha Aslay, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Na mtazamaji wa Bongo East, unaweza kutuambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na uthibitisho ambao umeweza kuthibitisha Diamond Platnumz kwamba kwa sasa Mbosso is no more an artist.
Over, over.
Over, nimesema over.
Ile ngoma.
Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.
Bongo East. I go by the name JS.